Tunasikitika na matukio ambayo yameendelea kutokea huko Pemba, mauaji ya watu wawili, Bwana Hamad pamoja na mwenzake, wote kwa pamoja wameuawa. Kwa taarifa ambazo tumeziona kutoka jeshi la polisi Zanzibar, zinaeleza kwamba watu hawa watatu waliitwa na kikosi cha kupambana na madawa ya kulevya, na baadaye, baada ya muda kupita, taarifa zikatapakaa kwamba baada ya mateso makali watu hawa wawili wamepoteza maisha na mtu wa tatu alibahatika kurudi nyumbani akiwa na majeraha makubwa. Tunalaani vitendo hivi ambavyo vinafanywa na majeshi haya ambayo yanafanya kazi ambazo kimsingi kisheria hawakupaswa kufanya, masuala ya kukamata watu na kufanya uchunguzi, na ndio maana tumekuwa siku zote tukikemea na kutaka kwamba kuwe na mabadiliko makubwa. Masuala ya kukamata watu, kuchunguza, ilibaki kuwa ni suala la jeshi la polisi. Nchi hii manake Tanzania bara na visiwani, kumekuwa na changamoto kubwa ya majeshi mengine USU ambayo ni nje ya jeshi la polisi, vikosi vya usalama nje ya jeshi la polisi vimepewa mamlaka ya kukamata watu, kufanya uchunguzi, kitu ambacho kwa namna moja au nyingine wamekuwa wakiongeza changamoto kubwa sana ya utesaji wa watu wanapokuwa wamekamatwa, utesaji wa watu wakati wa uchunguzi. Na sisi tulishafanya vikao Zanzibar na vikosi hivi na tukawashauri kabisa kwamba waache suala hili la kukamata watuhumiwa wanaohisi kwamba wanafanya makosa kadhaa ya kiuhalifu. Kwa mfano hawa wawili watatu walikamatwa kwa makosa ya kudhaniwa kwamba walikuwa na madawa ya kulevya, lakini hatudhani kwamba sheria zinaruhusu kufanya aina yote ya utesaji hadi kufikia kifo. Kwa tulisema kabisa kwamba vikosi hivi viache kutesa, viache kujichukulia sheria mikononi na kutesa watuhumiwa wanapokuwa katika mikono yao. Na ndio maana hata katika tume ile ya Jaji Chande ya mabadiliko ya makosa ya jinai, katika mambo pia ambayo wamependekeza ni kuondoa mamlaka haya ya ukamataji na uchunguzi kwa vyombo vingine vyote vya usalama, vibakie kwa jeshi la polisi. Na sisi tunasisitiza vikosi vyote vya Zanzibar viache tabia hii ya kukamata watu na kutesa. Ni kinyume kabisa na masuala ya haki za binadamu na vinavunja misingi ya utawala bora. Na tunaomba kabisa Mheshimiwa Rais anapoendelea na maboresho ya mfumo wa haki jinai kupitia kamati ile maalum ya Jaji Chande, nadhani katika kazi ambayo inatakiwa ifanyike kwa haraka iwezekanavyo ni kuondoa mamlaka ya ukamataji na uchunguzi kwa majeshi yote USU hapa nchini na kubakiza mamlaka haya kwa jeshi la polisi. Walau wao wamefundishwa na matukio kwao sio kwa wingi wa kiasi hichi. Kitendo cha kuwakamata wale watu wawili na kuwatesa hadi kufikia kifo ni kitendo ambacho hakikubaliki na tunalaani na tunataka wote waliohusika wakamatwe na wachukuliwe hatua. Na hilo ndio jambo la msingi. Tunaamini kabisa kwamba jeshi la polisi litawakamata wote waliohusika na watachukuliwa hatua, lakini pia wale ambao ndugu zao wamepoteza maisha mikononi mwa vikosi hivi, basi ni vyema mchakato wa kufanya fidia ukaanza. Lakini kwa ujumla tunalaani na tunataka taasisi zote zinazohusika zifanye uchunguzi na wote wanaohusika waweze kuchukuliwa hatua.